Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atuondolee matatizo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie. Haswa nikikumbuka kuna mzee mmoja rafiki yangu yuko Holland na wengine wengi wako ICU, Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali. Na walioko misikitini pia, misikitini kuna watu nao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mola awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila kuwasahau wanaochangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Khutba yetu ya leo ni mada muhimu sana sana sana, lakini kabla ya kuizungumza naomba kila mmoja asimfikirie mwingine, ajifikirie yeye. Kama umo ajitoe, kama hamo amshukuru Mwenyezi Mungu na muombe, ya Rabbi, kama ulivyoniafikia mimi nikawa simo kwenye tatizo kama hili, na waliomo ya Rabbi na kuomba uwavue. Maana tuna tabia ikizungumzwa, kina fulani hao leo amemgonga ndiye haswa, amemzungumza haswa fulani. La, mimi najizungumzia mimi mwenyewe na yule ambaye kama mimi, tuangalie hili tatizo tutaweza kulitatua namna gani. Aklu amwali nasi bil batil, kula mali ya watu kwa batili, kula mali ya watu kwa batili. Cha kushangaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Hakutuambia musile mali ya watu. Ya ayyuhalladhina amanu. Kwanza hapa, ikiwa una imani, hii aya yatuzungumzia sisi. Ikiwa huna imani, humwamini Mwenyezi Mungu, shauri yako. Ikiwa huna haya tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema idha lam tastahi fasna ma shita, huna haya fanya utakalo. Je, ikiwa huna imani? Hatuwezi kuzungumza na wewe ikiwa huna imani. Mwanzo lazima una imani wewe. Kama una imani, Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya Rabbi, tumekuamini. Kuna mazuri gani? Kuna mapya gani? La taakulu amwalakum bainakum bil batil, musile mali yenu. Mtu ukatazwa kula chake kiakili, mtu ukatazwa kula chake. Lakini ni kama Mwenyezi Mungu atuambia haya mali ya mwenzako yahisi ni mali yako. Ilikuwa siyaki ya aya, ilikuwa sentence ya aya takuwa ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwala nasi, lakini la taakulu amwalakum, musile mali yenu. He, ya Rabbi, sasa tukajipea watu? Manake ya mwenzako hisi ni mali yako, na yako umeambiwa umeruhusiwa kula, lakini usile bilbatili. Sasa kama yako hufai kula bilbatili, na ya mwenzako pia hufai kuyala bilbatili. Subhanallah. Angalia uslubi wa Qur'ani, angalia utamu wa Qur'ani, angalia uzuri wa Qur'ani. Matatizo jamanini, kuna bwana mmoja aliwahi kusema maneno kama haya: ya rijal alilmi ya milha albalad man yuslihu almilhu idha almilhi fasad. Enyi watu wa elimu, enyi viongozi, enyi watu wa dini, enyi wasome, ya milha albalad, nyinyi ndio chumvi ya miji.
Yani nyinyi ndio suluhisho la miji. Faman yuslihu almilha, faman yuslihu almilha idha almilhu fasad, ikiwa nyinyi ndio suluhisho la watu, sasa nyinyi mkipotea, nyinyi mkiharibika, nani atawatengeza watu? Nyi viongozi mumewekwa, lengo ni kutatua matatizo. Ikiwa tatizo la raia ni nyinyi viongozi, nani sasa atakaye kuwatengeza nyinyi? Hata ule mwingine akasema warai shatu yahmi dhiba anha, ule mtunga wa mbuzi kazi yake ni kumtunga mbuzi asiliwe na nani? Muko? Ule mtunga wa mbuzi kazi yake ni kumtunga ule mbuzi asiliwe na nani? Na mbwa mwitu. Miskini ndo amepata bahati mbaya. Sasa auliza, fakaifa idha kana ruatu la hadhi abu, ikiwa watu wenye kutunga ndio mbwa mwitu. Haya, sasa sisi tumeweka mtunga awakataze wale mbuzi wasiliwe na mbwa mwitu. Hao hoyo mtunga mwenyewe ndio mbwa mwitu. Hili ndio tatizo lilioko sana. Wewe umweta kashia, wewe umweta accountant ili akuangalie mali yako yasifanye nini? Yasipote, yeye ndio akupotezea. Hasa sasa ufanye nini? Wewe umweta mtu akuangalie akuondoshe ufisadi, yeye ndio fasidi mkubwa. Lakini tuelewe, sawa umemwamini Mwenyezi Mungu, sawa usimwamini Mwenyezi Mungu, hiyo ni khiari yako. Man shaa falyumin wa man shaa, lakini ni khiari yako hapa, si khiari yako hoko. Hoko hisabu ni mbaya sana, bal hisabu ya mwenye kula mali ya watu kwa dhulma yaanza hapa hapa duniani kwa ubaya sana. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, hakuna alokula mali ya watu kwa dhulma kwa njia ambazo tutazielezea, manake ni njia nyingi, akawa ana peace of mind. Hakuna. Msikitini tu akiingia ule mlaji dhulma, kutoka hawezi mpaka na security. Kuingia msikitini pia mpaka alindwe. Sisemi kila alindwao ni kwamba hula mali ya dhulma, tufahamiane. Kuna watu hulindwa kwamba ni protocol, lakini hata lao akiondolewa ule mlinzi hana tatizo. Lakini kuna mtu hawezi bila ya mlinzi. Kama yeye aona mlinzi ndio kila kitu na hajui kwamba fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, kilindacho na Mungu hakiwezi kuingiliwa. Ni wangapi maraisi tumesikia wakauawa walikosa walinzi? Tena pengine akauawa na mlinzi wake. Hamjasikia nyinyi? Wale China walipotaka kujenga ile the Great Wall, walijenga lengo ni walikuwa kila mwaka huvamiwa mara mbili. Wakasema tujengeni the Great Wall lile, walijenge lile kuta ili tubakishe milango maalumu, hakuna weza kutushambulia. Wakajenga kuta kwa gharama kubwa sana. Ikawa kwa mwaka wamejenga kuta huingiliwa mara nne. Sisi tulikuwa hatuna kuta kwa mwaka mara mbili, leo tumeweka kuta kwa mwaka mara ngapi? Tatizo liko wapi? Wakakuta nyinyi mmejenga kuta kwa mamilioni, lakini askari mwampa dola 100. Jamaa huya kwa askari wakampa dola 1000, askari akamwambia ngian. Unajua saa nyingine ni shati uketi uangalie tatizo kwa upana, hili tatizo haswa asili ni nini, na uketi na watu wanaojua tatizo na waweza kukupa ufunguzi wa tatizo. Leo hapa kwetu kila siku kwaundwa vyama kutatua matatizo. Tatizo si jina wala si chama, tatizo ni wale wale waundao, ndio wao ndio tatizo. Hawataka kuelewa tu. Kesho atatuzulia hili, kesho atatuzulia. Sasa nyinyi mmeshindwa kutatua huku, mtakuja kuweza kuja kutatua huku? Sijui mwanielewa haya zungumzayo. Wewe wabadilisha mfumo tu, msiniite tena baba, niiteni uncle sasa. Tatizo sikuitwa, tatizo ni wewe badilika. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Wewe badilika, kisha itwa utakavyo kuitwa. Lakini wewe hujabadilika, badilisha maina yote, utabaki wewe wewe wewe.
Yule mbwa mwitu ukitaka kumuita kondoo utamuita tu, lakini atabaki kuwa nani? Mbwa mwitu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali yenu. Hapa hii aya yatuonesha namna gani Mwenyezi Mungu ameyasifu mali ya mwenzako kwamba ni mali yako. Na hii ndiyo moja katika inaonesha umuhimu wa undugu, kuhisi cha mwenzako ni chako. Leo kuna watu hawajali, usikwambia haya ni ya umma. Nani alokuruhusu ule cha umma? Ikiwa chako wewe umekatazwa kula bilbatili, je cha umma? Maana bilbatili ni kula kwa njia ambayo kwamba huruhusiwi. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man istamalnahu, yoyote atakayekumpa kazi, kazi yoyote, na tukamwandikia ujira katika ile kazi, chochote atakachokukitukua kwa ajili ya ile kazi amekula haramu. Kuna tofauti kupewa na kutukua. Sasa mathalan ni mfano, sijasema huu mfano ndivyo ulivyo. Mimi ndio nitengezao vitambulisho au pasipoti au leseni au vibali. Kwa ufupi nene vibali. Nimekutengezea sasa, naambia basi bashishi yangu. Kule kumwambia mtu nipe bashishi yangu, ile ni haramu, mimi naichukua. Sababu mimi sitengezei watu vibali, ila nalipwa na waloniweka mimi kutengezea watu vibali. Ama mimi
Kuna mtoto ampotea Punguani, asema utangaze sasa hivi, aitwa Saleh Saleh Salim, ampotea sasa hivi hapa, ni kidogo ni Punguani, aitwa Saleh Salim kwa jina la utani Zain.
mpotea wapi? Mimi ninapokutengezea chochote wewe kwa furaha yako, kama ile tipu, si ndio? Umekwenda hoteli, nimekupa service nzuri, ukanipiga tipu, si ufanyika hoteli? Lakini mara nyingi hakuna ule weta akimaliza, sasa mzee si uniangalie. Lau akiiomba haifai, si yeye ulipwa? Akiiomba haifai, lakini akipigwa ile tipu haina neno. Na haya hutokea sana, watu waona hakuna neno. Mzee angalia chai, msimamishwa mahala, mzee angalia chai, mwambie chai nenda Aswani utaipata. Nzuri tena chai yao. Sasa kule kuomba, yeye amekuangalia vibali vyako, leseni yako sawa sawa, baadaye sasa mzee hatukunywi maji, nendani zisimani mtapata. Mimi sasa mimi kwani mimi gari la mai? Wewe kule kumpa yeye kutukua ni ile yaitwa amwala nasi bil batil, amekula mali yatu ya batil. Kidogo hapa kumetokea emergency, kuna mtoto amepotea. Jina lake aitwa Saleh Ali Salim na ni punguani wa akili, maarufu aitwa Zen. Punguani wa akili, huyo kijana atafutwa na wenyewe, amepotea maeneo haya haya, sijui yoyote atakaye kijana kiwa mwenyewe punguani, pengine mtangazie mwenyewe hata hajui kama utangaziwa. Kupungukiwa na akili, Waarabu kwambia la tabki ala man mata wabki ala man fata aqlu, usimlilie alokufa, mlilie ambaye hana akili. Mtihani. Sasa kama huyu miskini hata kujieleza, lakini ni wengi nao hawana akili. Mmoja ni huyo alao mali ya watu, hana akili, na kesho atakumbuka kwamba yeye hana akili. Leo ujiona yeye ana akili hodari, amewatia watu ndani, amewala watu vizuri, lakini kesho atasema lau kunna nasma'u au naaqilu. Ah, wewe si ulikuwa una degree, wewe si ulikuwa na PhD, wallahi huna akili. Ukila mali ya watu kwa dhulma huna akili, hata ukawa una waitwa profesa gani, lakini kwa Mwenyezi Mungu huna akili, na utaenda kukubali wewe mwenyewe, kwa sababu akili, asli akili, lugha ya Kiarabu akili maana yake ni kukataza. Kila akili yenye kumkataza mtu kufanya mabaya, hiyo ndio akili. Isiyokukataza kufanya mabaya haifai kuitwa akili. Ite utakavyo, lakini akili haa. Akili ni ile kukataza mwenye akili anirtikabil muharramati, kutofanya alokatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia La taakulu amwalakum, musile mali yenu. Atuonesha namna gani twataka tuishi kwa ubiniadamu. Na aya haijasema, hii aya ya kusudia ubiniadamu, undugu wa ubiniadamu. Usiseme haya mali ya kwa Waislamu, alokuambia wewe kula mali ya kwa Waislamu yafaa nani? Maana kuna wengine hili pia nalo, tukua wewe mali yetu hayo, haifai jamanini. Sasa kweli wataaminije dini yetu ina uaminifu? Dini yetu ina kutunga haki za watu? Dini yetu ina ikiwa sisi tutatukua mali ya kwa Waislamu kuwa ni halali yetu sisi, ni haramu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia Fathi Makka, aliwaambia vipi Makureshi? Makureshi walimtoa, Makureshi walimuudhi, Makureshi walimnyang'anya, lakini akawaambia man aghlaqa baba baitihi fahuwa amin. Mtu akisha kuingia nyumbani kwake hafai kutaaradhiwa chochote, khalas, usimguse, tuko zake kwake, khalas, hufai kumdara, hufai kumfanya lolote. Hawa walikutoa. Ala, mimi dini yangu sikuambiwa kwamba nichukue mali ya watu. Ikiwa wewe Muislamu watakiwa tena uyasimamie mali ya soko wa Waislamu wasidhulumiwe. Leo huwaje wewe ukawa utaweza kuwadhulumu wenzako? Aya hii yatuonesha kwamba la taakulu amwalakum bainakum bilbatili, kwa upande fulani yale mali ya mwenzako wewe ni mtawala wa yale mali, yasimamie kisawasawa, yaone uchungu kama mali yako hupendi yapotee, taka na mali ya wenzako yasipotee. Lakini leo maskini ni wangapi walao mali ya watu? Ni wangapi watukuao mali ya watu? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, laana Allahu man ghayyara manara al-ardh. Laana Allahu, hiyo maana laana, al-la'nu maana ukisikia una laana ule, sisi husema tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu mtu akiwa na laana ni kwamba amefukuzwa kwenye rehema yake, haiwezi kupata rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Mtume atuambia laana Allahu, Mungu amemlani man ghayyara manara al-ardh, mwenye kubadilisha beacon, sio mwenye kutukua. Beacon tu ukaibadilisha, ilikuwa ni hapa ukaiongeza. Huyu analana, amebadilisha beacon, mipaka ile ardhi, analana. Ha, mwenye kusomba ardhi nzima. Wallahi sijui sisi Waislamu kipi twakimbilia, kipi twakitapia. Leo wenzetu hawa wawili tutawaswalia. Mwingine mmoja alikuwa amiliki nyumba iwa jamaa huipangia mpango sasa, mimi nitaka ile flat ya kwanza pangine, mimi siwaibu kamwe, lakini hali huwa namna hiyo mwishowe. Sasa wewe uliwahi hiyo nyumba ulikuwa ukiketi, uliongeza beacon tu, uliibadilisha beacon. Mtume hajasema mwenye kutukua title deed nzima, beacon tu ukaibadilisha, ni hapa wewe ukaweka, ongeza kidogo hapa bwana, nafasi iko bwana, wewe tukua, mimi nitakutilia saini. Laana. Haya, kuna watu wametukua ardhi yalla kwa mpigo mmoja, sijui wana laana ngapi hawa. Subhanallah. Na Waislamu jamanini, Uislamu ni dini amali. Wallahi kuna baadhi ya mambo waweza kuwa wewe waswali, wafunga, wenda hija, watoa zaka na mali zako zote zikapotea kwa ajili ya kudhulumu watu. Bas ajili ya dhuluma watu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, nyinyi mwamjua mtu alofilisika? Kamwambia Rasulullah, almuflisu man la dirhama wala dinara la, Muislamu ni yule ambaye hana dirham wala hana dinar, yani hana chochote. Muflis ni yule ambaye kwamba hana dirham wala dinar, yani hamiliki. Ukimuuliza saa zote yeye waya, huyu ndio muflis. Mtume swalla sallam akataka kuwatanabahisha, akamwambia la, muflis siku ya kiyama ni mtu atakuja ana swala nyingi. Huyu swali wale ambao na hawaswali, Ana sadaka nyingi, ana zaka nyingi, ana hija nyingi, lakini akala mala hadha, aliwahi kula mali ya huyu, shatama hadha, aliwahi kumtukana huyu, aliwahi kumvundia heshima huyu, fatukhadhu. Sasa haya mambo sasa hakuna tena kumrudishia mwenyewe ardhi yake, mempa mwenyewe, hakuna. Hutukuliwa sasa zile swala zako, zile zaka zako, zile hija zako, akapewa ule mwingine. Tumemtukulia wewe kule, ulimpokonya ardhi, ulimnyang'anya nyumba, ulimnyima mirathi. Haya sasa subiri sasa. Ndio al-Imam al-Hasan al-Basri akasema kuna watu Mwenyezi Mungu amewaonda hufanyia watu kazi. Yaani wao fanya mema lakini yale mema yote huvua yakaenda kwa mwingine. Si leo hizi M-Pesa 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 zinafunguliwa zote, huwafanyia wale makampuni tu faida. Nyi fungueni faida tufaidika sisi. Wao watawapa tu kibali cha haya line ni wewe tuma M-Pesa. Ni mtandao huu ni mtandao, lakini faida faidikao sana ni yeye. Sasa na kwenye ibada pia kuna namna hiyo. Wewe utafanya tena utaisi tena na Mwenyezi Mungu wengine kwa kuwa hawapendelei mazuri huwajalia wakaitweka kwenye maibada, fanya hana dhihaka, lakini kumbe miskini uketizie nyumba ya mayatima amewanyang'anya, uketizie nyumba amepokonya, uketizie hula mali ya misikiti, hula mali ya wajane, hula mali ya dhulma, menyang'anya watu, zote zile afanyao. Tena pengine akawa hupenda kutoa na sadaka, sadaka zote afanyao henda kwa wale waliowadhulumu. Subhanallah. Kifika siku ya kiyama huuliza, zangu ziwa, zako ziwa, zako zote ulisambaza wewe. Tatizo wewe ulikuwa una hiyo, siku hizi huitwa kuna sijui namna gani, ukitia credit ukatiwa. Ah, simetia 50 wa mbona imeliwa? Ankuloye. Fuliza haya wayua, wewe nena tu usiogope, sitokwambia wewe utumiao. Kuna hiyo fuliza, ukiitia hufuliza. Basi kwenye ibada pia jamani, hii ni mifano ili sisi Mwenyezi Mungu alituambiaje katika Qur'ani, wa fil ardhi ayatun lilmuqinina wa fi anfusikum. Hii ardhini kuna mifano mingi ya kuweza kukupa wewe imani uyue. Kama kwenye pesa ukitia zakatwa, na kuna ibada ukitia wap zimekwenda. Kwa nani? Kwa ule uliomkosea, kwa ule uliomnyanyasa, kwa ule uliomdhulumu. Sasa wewe hukumnyanyasa mmoja, wewe umenyanyasa mtaa mzima, wewe umenyanyasa, tuanze ngazi za tini tini, umenyanyasa mtaa mzima, wengine wamenyanyasa kulaiye ma MCI hawa wao ni nini? Ward sio ward. Haya, twende tena, sijasema wao wamedhulumu, natoa mifano tu. Ward. Haya, mwingine kisha nani? County umepanda sana huko mwanzo, bado kuna mbunge ankulaiye ha? Hakuna mbunge hapa akatujibu au hawendi Juma? Ha? Haya, alimuhimu ni mui mzima sasa, Mombasa nzima meidhulumu. Mwingine twende baada yeye nyani? Almuhimu namna hiyo sasa, panda sasa. Haya, mtu umedhulumu nchi nzima, subhanallah, atakwenda kuna nani kwa Mungu? Wajua, usione umepata nafasi kubwa na jukumu huzidi kuwa kubwa. Kila nafasi ikiwa kubwa, na ndio watu walikikimbia ukubwa, walikikimbia. Al-Imam Abi Hanifa alipotauliwa kuwa kadhi, awe kadhi, alijibu akasema, mimi sifai kuwa kadhi. Kwa nini wewe ufai? Akasema, ikiwa ni kweli nimesema sifai kuwa kadhi, ni kweli sifai kuwa kadhi. Ikiwa ni urongo haya nisemayo, mrongo hafai kuwa kadhi. Sasa utamlazimisha yeye mtu wewe? Manake ima muamini alolinena ni nini? Ni kweli hafai kuwa kadhi, hafai kuwa kadhi. Ima ukimwambia wewe ni mrongo, basi mrongo hafai kuwa kadhi. Subhanallah. Na yeye ndio imamu wa zama zake. Nini yote yuakimbilia responsibility, majukumu, kuwajibika. Najua na hapa nikikosea kidogo, leo tutakosea mara ngapi?
Leo ni viongozi wangapi wa Kiislamu waukosea Uislamu kabla ya Waislamu, hawajali. Ukisimama jambo hili kuna maslahi, hawataki kujua kwa Mungu kuna nini, wako tayari. Hawako tayari kuzungumza kitu ambacho kwamba ni reality, ni ukweli. Ukweli ni hivi, hawataki kuwa nasihi walioko kwenye ngazi za uongozi. Jamanini, tatizo si jina, tatizo ni viongozi. Bado hamujakuwa na ukweli katika mnayoyasema, hamujataka kubadilisha. Mimi nakumbuka wate niwaelezee hichi kisa. Mimi Izudin nilialikwa mkutano wa kisiasa, nikaambiwa umealikwa kama kiongozi wa dini. Kana ya khair, kama kiongozi wa dini twendeni. Nilipopewa nafasi ikawa mtu umealikwa dakika ni 3. Kaambia basi dakika 3 nikusema asalamu alaykum wa alaykum salam, yamekwisha. Wakanambia la, zungumza lakini kwa ufupi. Mimi nilipozungumza nikasema jamanini, kiongozi yoyote atakiwa awe na frame ya hii sura. Sura gani? Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif. Haya maelezo hayatuhusu hapa sasa. Falyabudu rabba hadha albayt. Mwenyezi Mungu atuamrisha tufanye nini? Tumwabudu. Kama viongozi wanavyotuamrisha tuwasikilize. Sasa Mungu ameamrisha sisi tumwabudu, lakini atuambia niabuduni kwa mambo mawili ya msingi ambayo unayafanyia. Wewe kiongozi watuambia sisi tukusikilize kwa mambo gani ya msingi tufanyiao? Huyu ni Mungu. Ilikuwa Mungu ataka akituambia niabuduni basi, hakuna lolote lingine linatakiwa lielezewe. Kwa sababu gani? Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye aliyotuumba. Lakini pia ajipendekeza kwetu sisi, jamani, niabuduni. Tukuabudu ya Rabbi, unalipi wewe la kustahiki kuabudiwa? Sema mimi nina mambo mawili, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Vitu viwili vya msingi. Wewe kiongozi usije na lugha yoyote ikiwa mambo haya mawili huna kwa watu. At'amahum min ju'in, hakikisha hamtu halali na njaa. Nani asolala na njaa? Wataka kutuambia lugha gani nyingine wewe? Tuondoshe njaa. Hakuna atakaye kungojea kuambiwa, kila mmoja atakusikiliza. Wa amanahum min khawf. Angalia miji ilivyokuwa na mageti. Fikiri tuko Israeli na Palestina. Peace of mind iko? Leo nani anaona uniform ya kiserikali akaona hala saa si haba? Kila ukiona gari ya polisi ndo uoga zaidi. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mimi nimewafanyia vitu viwili vya msingi. Hivi ndo vitu viwili ambavyo kwamba mwanadamu atakiwa asivikose mahma kallafatil amr, hata kwa thamani gani. Piga ua, lakini hakikisha watu vitu viwili watavipata: chakula, na chakula yaingia matibabu. Manake mtu akila kisha atakuwa mgonjwa, ameshiba sana, gesi lime. Chakula na matibabu. Leo hakuna chakula cha bure, hakuna matibabu ya bure, hakuna elimu ya bure. Sijui sisi ni kipi kilobakia cha bure, lakini kiko kimoja. Mkijua kipi? Pumzi. Basi ndo tulionayo, ndo tulionayo, alhamdulillah. Na pangine msishangae kukaketiwa bunge sasa namna gani watu watalipia pumzi. Ndio yalobakia. Sasa Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tumwabudu. Na wewe ambaye hukutuumba, kwa nini watutaka tukusikilize na mambo haya? Waweza kutusaidia katika haya mawili na hutufanyii, bali wewe imekuwa ni kikwazo. Viongozi wengi hivi sasa ndio vikwazo za sisi. Mimi juzi mwanzo wa corona hapa niliomba mambo mawili kwa serikali. Jamani, ni serikali, wenzetu walipwa, nyinyi hamuwezi kutulipa, lakini tuondosheni angalau ushuru katika vitu viwili, umeme na maji. Ndio mwanzo kuwekwa maji. Unajua maji mwanzo kuwekwa kulipia ushuru limeanza wakati wa corona, watu huondolewa, sisi ndio huwekewa. Ilikuwa maji tupate bure, maji bure hatupati, na yamekuwa hayanunuliki. Sasa mutakuja na lugha gani ya kuweza kuambia watu nisikizeni, tafadhalini, nina mazuri? Si ni wewe hivi sasa umetufanyia nini? Ni lipi ambalo kwamba waweza ukalizungumza likakubalika kweli? Wallahi hutuba yangu hawakuirusha.
Kwa sababu ilikuwa kweli, haiwafai. Kawaambia msirushe, lakini ukweli ni hunu. Yoyote wewe ndani ya nyumba yako wataka nyumbani usikilizwe, hakikisha watoto wala vizuri, watoto wapata peace of mind. Sio wewe kila ukiingia kuamrisha watu ndaa huwaua, wewe umekuja na mahangovo yako wataka kutoa instruction, hakuna atakaye kusikiliza. Lakini hakikisha watoto wapata chakula vizuri, watoto walala kwa amani. Wallahi usiseme chochote, fanya hivi tu utasikia baba ataka maji. Kila mmoja atakukuetea. Lakini ita swa niletea na mimi mai, kila mmoja ataitia duko. Ndio hali tuishio na viongozi wetu. Si kuwa sisi si watuifu, lakini hawatufanyi sisi tukaweza kuwakubali kuwafanya nini? Kuwatii. Hebu mfanye mtu ajione kwamba wewe umemtambua. Juzi kulikuwa na mkutano wa baadhi ya mashekhe, akasema bana, tunataka tuzungumzie masala ya chama fulani. Na mimi nimo kwenye hiyo grupu. Nikawaambia mimi ningekuja kuzungumzia, lakini je, mimi nakubaliwa kwamba ni mwananchi? Si unao kitambulisho? Kaambia kuwa na kitambulisho kwamba huna budi, lakini kukubaliwa kwamba mimi na mwajua nyinyi kwanza kama mimi muamu hii Kenya nzima waweza kusafiri saa utakazo, ila kwenda Lamu. Kwenda Lamu peke yake ni sani watakazo serikali, sio tutakazo sisi. Hupiti. Kuna mahala kwaitwa Gamba, ukifika we mpaka wakuruhusu wao. Kenya nzima hakuna mahala ila boda. Lakini pale utafikiri wewe utakuingia nchi nyingine, huingii utakapo. Na ajabu sasa, mimi ni Muamu, kitambulisho changu kimeandikwa ni Muamu, atoka Waite kutoka Meru na gari yake akia hupita tu. Haya ndio watuchomao, haya ndio watuonao kwamba sisi tunabaguliwa, hatukubaliwi kwa maana ya Kenya. Gari za kubeba bofulo, za kubeba chakula zote zitasimamishwa pale. Gari za Meru 11 zitapita tena na saluti zipigiwe. Mtu ametoka kaunti ya huko, sisi we kwa kwetu, tuko kwetu Coast, tuaoneshwa idhilali, tuaoneshwa unyonge, tuaoneshwa unyanyasaji. Kisha leo nyinyi mnataka tuketi na nyinyi katika meza moja tufanye tofauti, tunegotiate na nyinyi. Sisi kwenu kama nani? Mwanzo tukubalini, tupeni haki zetu, kama na sisi tujijue, na sisi kweli twaweza kushiriki, twaweza kuzungumza kwamba sisi tumekubaliwa. Hamuja kutukubali, mwatufanyia mtakayo nyinyi, mwafanya yale yaingiao nyinyi tu katika akili, kisha muje leo mwatuambia tunataka sijui mkiunge sijui kitu gani kitu, hatuungi chochote. Mwanzo tukubaliane, tukubalini kwamba sisi ni haki. Leo mimi nikitaka kitambulisho, babangu amezaliwa Kenya, babu yangu amezaliwa Kenya, babake babu yangu amezaliwa Kenya, ati mimi ni lazima nitoe dethi sijui na nani. Hiyo Kenya haijawa Kenya, wao wamezaliwa. Wewe ulioko kwenye hicho kiti pengine tukukitafuta tafuta umemix baina ya huku na huku, ni haki hiyo? Sasa mwanzo tukubalini, mtupe zile haki ambazo kwamba sisi zitatakiwa, baadaye yalla taalu. Shati nikubali mwanzo. Angalia Qur'ani yatuoneshaje? Mwenyezi Mungu aliwaambia mtume amwambie qul ya ahlal kitabi, mwanzo kubali wao ni ahlal kitabi, taalu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kuna jambo sitokubaliana sisi na nyinyi, nyinyi hamtukubali kwa lolote, tutakaaje na nyinyi? Angalia Qur'ani yatufundisha jamanini. Hawa viongozi wengine wa dini sijui watumia kitabu gani katika mfumo. Qul ya ahlal kitabi taalu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ndoni kuna kitu sisi na nyinyi tukubaliana, sisi na wao hatukubaliani kwa lolote. Tukae kivipi? Tukae kwa mtazamo gani? Kwa hiyo mambo haya jamanini ndio muhimu, na mambo haya yakikosekana ndiyo dhulma kubwa ipatikanao ndani ya miji, na ndiyo iletao bughdha, iletao kukatana, iletao kutengana, na ni ukosefu wa usimamiaji kisawa sawa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akatwambia la taakulu amwalakum, musile mali yenu, manake hayo mali ya wenzenu mnaoyala ni mali yenu, bil batili, kwa batili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea Abi Huraira iko katika Sahihi Muslim, atuambia ya ayuhan nasu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri hakubali ila kizuri.
Chochote kisokuwa kizuri hakikubaliki kwa Mungu. Hija yako shatiwe ni hija nzuri. Kujenga kwako msikiti kujenge kwa jengo lilokuwa vizuri. Haya masala tofauti tofautishe. Masala kwa fulani alojenga huuza unga msikiti, yeye na Mungu. Wewe kuswali ingia swali, hakuna neno. Kwamba yeye atatakabaliwa ule msikiti yeye na Mola wake. Lakini yeye amejenga, sasa sisi tuswali. Shauri yake yeye na Mungu. Wa inna Allaha, Mtume aelezea sasa, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, amara almu'minina bima amara bihi almuslimin. Ile ile amri alioamrisha muumini, si musione ni nyinyi tu, sisi tu tumeamrishwa, hata mitume wameamrishwa hilo hilo. Faqala ya ayuha rusulu, Mwenyezi Mungu aliwaambia mitume, ya ayuha rusulu kulu min tayyibatin wa'malu saliha, kuleni zizuri, kuleni za halali, musile za haramu, wa'malu saliha, na mufanye wema. Wanazuoni wametuelezea kwamba asli ya kufanya mema ni kula mazuri na asli ya kufanya maovu ni kula kibaya. Angalia uslubi wa aya, kulu min tayyibati wa'malu. Kama Mwenyezi Mungu atuambia mukila zizuri ndio mutafanya mema, wala aksu bil aksi, mukila vibaya ndio mtafanya mabaya. Kila lao haramu hayatosheki. Wajua haramu Mungu ameijalia kila ukila hutamani zaidi. Haramu kila ukila utatamani zaidi. Na ajabu nadira kumwona alao haramu mekinai ni nadira, ni haramu. Haramu ni tamu, haramu ni tamu. Ni nadira kumwona alao haramu umetosheka. Ndio tukatahadharishwa tusikurubie haramu, tusikurubie kula haramu, sababu kila haramu haikupeleki, ile haramu haikushawishi mwili wako kufanya mazuri. Utataka tena kuendelea katika kufanya mabaya, watafuta tena njia. Sasa ni hapa, sasa tufanye hili, sasa tufanye hili. Henda wewe mpaka sasa senti zimeletwa za matibabu nyimu zile. Jamanini, wendani wetu wafanyiwa test bure na hawakupekewa senti. Test za COVID ni bure na hawakupelekewa senti. Sisi tumetewa senti na test za COVID ni malipo. Sasa sijui zile pesa za COVID zimekuja zinufaishe matumbo au zinufaishe majumba au zinufaishe nini, lakini lana Allah ni kumwambia ya Rabbi, alao pesa za COVID bure bila kwa ndia mbaya, Mungu mpe COVID. Hii ndio suluhisho. Hatuna uwezo kukushtaki, lakini tuna uwezo kukushtaki kwa Mungu. Ya Rabbi, yoyote atakayekula pesa za COVID bure, mpe COVID bure naye. Hii ndio dawa. Kumulekeza mtu kwa Mungu ni haki hii. Leo watu wataka kusafiri, ukitaka kwenda Tanzania imekuwa safari, utafikiri wewe uende ukafanye COVID, sijui bei gani. Ukitokea tena dharura ukafanya tena COVID. Yani hiyo test ya COVID ni ghali kushinda hiyo nauli. Mtu ataka kwenda Tanga ni 800, COVID sijui ni 2000 ya rahisi. Na hiyo ya 2000 ukifika mpakani uambiwa mfeki. Sasa wangekwenda kuweka hicho kituo cha 2000 hapo hapo mpakani. Na sasa tatizo, yani mmekuwa wewe huwezi hata kwenda Tanzania hata kwa dharura, hapo tu dharura tu huwezi, kwa sababu upime si masaa mangapi uketi? 72. Haya, wewe uketi ungoja majibu masaa 70. Hoyo alokufa hata amesha kama mapeponi tayari, kama motoni hula moto huko. Sasa wangeweza, angalia wendani wetu UK, kama wanavyoizia M-Pesa ndio utaziona zibanda za COVID hivi hivi wanavyo hapa COVID hapa, na ni bure bure bure. Yani mtu utamani tu atiwe dude. Yani jamanini, tena msione ni mzaha, lile dude huwasha. Wateni wale waekao picha tu. Mimi amenikuta nilienda Egypt juzi, huwasha kweli kweli. Manake lile hutiwa mpaka likasikilia huku, siku nzima kitu huniuma. Wale waoneshao tu kwenye picha, angalia fulani amfanya testi makini, mrongo. Wallahi huuma lile, Mungu asinijalie tena. Sitaki tena safari. Yale madude yanauma kweli kweli, lile kutoa puani tena ukutia huku akakutia na huku linavowasha. Ha!
Wallahi tuteza sisi shere ya kuketi ukapiga picha kama mambo yale fanya matezo. Wallahi sijui kama ile nilofanywa mimi nilikuwa ni kinyume na wengine wafanywao, lakini wallahi huwasha kweli kweli, yamenikumba mimi hayo. Hata nakumbuka kiswa, kuna bwana mmoja siku moja darasani alisikia akaelezewa habari za kiyama kwamba ukifa wewe kule kaburini kuna malaika huja wakakuuliza man rabbuka man nabiyuka, ukijibu khalas wewe utapewa starehe, utapewa pepo, utapewa chakula kizuri kizuri. Usipojibu utatiwa marungu ya nguvu. Ule bwana akija kwa mke wake akamwambia, mke wangu mimi bwana kesho hufa. Ah, umejuaje? Akasema naogopa nisije nikasahau yale masala shekhe aliyotuelezea msikitini, ameshahifadhi man rabbuka Allahu rabbi. Sasa siku hiyo wajua kama hapa Mombasa si kuna makaburi tayari yamewekwa standby, akaenda akaingia kwenye ile kaburi na shuka yake akaketi. Sasa akafiki ni siku ya kuna sherehe ya dini fulani, wale wenye dini hupita mkalasinga sijui nani na mangoma dum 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 dum. Sasa yeye aliambiwa kwamba wakija utasikia ardhi hutetemeka hao malaika na mazishindo, akasema hao wayao. Sasa ikifika pale karibu ya makaburi alitoka tu Allahu Rabbi. Jamaa akimwona hakumuuliza, ukaanza kumwandika kwa marungu, piga kwa marungu kweli kweli. Akarudi nyumbani mgonjwa, akaketi akatibika. Siku hiyo akarudi darasani. Akia darasani shekhe kahuelezea, akamwambia shekhe, hayo maelezo si kweli, mimi nimepambana nao hao malaika, hawakuulizi chochote, hukutia mbati tu. Wewe utatuelezea nini? Unaambia sasa si mimi nimepambana nayo hayo ya kutoa dude puani. Sasa kuna wengine miskini zipua zao vidogo, ngazi sisi pua namna hii hupita kila hata kalamu. Jamani, haya masala twaomba na yeo, alhamdulillah tunao baadhi ya viongozi wataka wayazungumzie, ila yake hii nchi yetu ya Kenya mambo kuzungumza kwenye magazeti tu, hakuonekani kutukuliwa action. Pesa huu ya tungu nzima zikapotea tu hivi hivi. Yani masikitiko ni haya, hata ule mtu kuitwa mwizi hafai, huambiwa fulani ana scandal. Basi kwa nini angaambiwa fulani mwizi ameiba? At least angalau aonekane ameambiwa neno zito. Hata neno zito haambiwi yule aloiba mamilioni. Wewe ukiona mwizi utasikia mwizi wa viatu, mwizi wa tamata, mwizi wa kufuli, mwizi wa funguo. Basi alojepa bilioni kwenda mbele ana scandal ya 1.4 billion, yuko kwenye uchunguzi. Mtu mejepa alfu hachunguzwi, mejepa mamilioni bado huchunguzwa. We huoni hapa kuna kizungumkuti? Tukinena ugawanyiana hawa kala pamoja wa umenena makosa. Taka tusikie watu watano, 6, 7, 8, 9 namna hii kwanza ndani wachunguzwe na wao wakiwa ndani. Lakini la, mali ya watu henda. Sisi tungekuwa kuteseka na masala ya COVID haya. Mtu akitaka kuzikwa senti, mtu akitaka kupimwa senti, mtu akiwa mgonjwa hata insurance zimekuwa haziwalipi tena wenye maradhi kama haya, na pesa zimekuja tumbi nzima. Utasikia nchi fulani wametoa za COVID mabilioni, nchi fulani, lakini ukiangalia bado matatizo yako pale pale na biashara zafanyika. Maski ni senti, hakuna maski za bure, sijui na usipovaa utalipa senti. Maana imekuwa biashara sasa kununua, na usiponunua biashara kubwa zaidi. Watu wamekuwa hushikwa kweli kweli. Jamani, sina uwezo wa kununua mask, utajipanga. Mimi sina uwezo wa kula. Pia hili waliangalie. Asovaa maski ambiwe rudi nyumbani, kama huna maski keti ndani, akazima ninja ya mkewe atoke. Lakini mambo kumshika mtu tena akushikao hana maski. Mimi mwambie jamani, polisi akitaka kushika mwambie mimi nina corona. Tena fanya angalie. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atawapa masikitiko wenye kudhulumu, warudishe hizi dhulma hatari, wasile mali za watu. Na viongozi wetu Mwenyezi Mungu awaongoze, na sisi wenyewe kiongozi. Mimi sikusudii viongozi walioko kwenye serikali. Wewe baba ni kiongozi, wewe ndugu ni kiongozi kwa wadogo wako, wewe sijui nani, wewe shekhe ni kiongozi kwa wale kwa msikitini, wewe si, kila mtu kullukum. Mimi Maksudi yangu kullukum rai, kila kiongozi angalie. We huli mali ya watu uko kazini hapo. Tutaeleza ziko ndia nyingi za kula mali ya watu. Mungu atuweke hai na uzima insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Naona leo tuna janaiza ya kike na ya kiume. Na nimeona ile leso, sijui mwanamke nilisikia ni mamake marehemu Ahmad Darwesh, ndiye? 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 Sie? Ndiye. Inshallah Mwenyezi Mungu atawarahamu wote. Mwanawe alikuwa mtu wa watu. Mwenyezi Mungu atamrahamu yeye na sisi aturahamu, na ikifika wakati wetu wa kufa Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Adhani.